Kukojoa mara kwa mara, au saa nyingine watoto wadogo huwa wanafika mahali wanakojoa kitandani. Kwa mtoto mdogo tusishie kuwachapa tu, lazima tuangalie. Unakuta mtoto alikuwa akojoi kitandani, sasa hivi anaanza kukojoa kitandani.
Okay.
Kwa hiyo ni dalili nyingine ambazo tunaweza tukasema huyu mtoto mbona alikuwa akojoi kitandani, sasa hivi ameanza. Watu wazima na kukojoa mara kwa mara nayo ni moja ya dalili. Kukojoa mara kwa mara kwa watu wazima, hata kwa watoto wadogo, na watoto wadogo wanaenda mbali na kukojoa kitandani. Dalili nyingine ni kuhisi kiu sana na kunywa maji kupita kiasi. Ulaji wa sukari sana hakupelekea kupata sukari. So ulaji wa sukari sana haimaanishi ndo inakusababisha unapata sukari. Hatushauri mtu kuchanganya vyakula vya grupu moja, kula vyakula vya grupu moja tu. Vyakula vya wanga tunashauri vyote vyakula vya wanga saizi ya ngumi ya mtu husika. Tuliwasajili hapa vijana chini ya miaka 26. Kwa sasa hivi tuna ambao waliosajiliwa hawa vijana ambao wananufaika na hii huduma ya kupewa insulini, mashine ya sukari, vile vipimio vya sukari, sirinji zile za kuchomea bure kabisa.
Yes. Okay.
Dalili nyingi sana za ugonjwa wa kisukari, dalili zipo nyingi, lakini kuna zile dalili kuu ambazo tutaenda kuzipitia kwa sasa.
Ndio.
Tukianza moja ya dalili huwa wanazipata, tuanze namba moja. Mara nyingi wagonjwa wa kisukari, zile dalili unakuta kukojoa mara kwa mara, kukojoa mara kwa mara kupita kiasi.
Okay. Ndio.
Kukojoa mara kwa mara, au saa nyingine watoto wadogo huwa wanafika mahali wanakojoa kitandani. Kwa mtoto mdogo tusishie kuwachapa tu, lazima tuangalie. Unakuta mtoto alikuwa akojoi kitandani, sasa hivi anaanza kukojoa kitandani.
Okay.
Kwa hiyo ni dalili nyingine ambazo tunaweza tukasema huyu mtoto mbona alikuwa akojoi kitandani, sasa hivi ameanza. Watu wazima na kukojoa mara kwa mara nayo ni moja ya dalili. Kukojoa mara kwa mara kwa watu wazima, hata kwa watoto wadogo, na watoto wadogo wanaenda mbali na kukojoa kitandani. Dalili nyingine ni kuhisi kiu sana na kunywa maji kupita kiasi. Na kunywa maji mara kwa mara na unahisi kiu sana. Unahisi kiu sana alafu unakunywa maji mara kwa mara. Dalili nyingine ni kuishiwa nguvu.
Okay.
Kuishiwa nguvu, unahisi mwili mchovu. Dalili nyingine ni kula sana. Unahisi njaa mara kwa mara afu unajikuta unakula sana kupita kiasi.
Kupita kiasi.
Kitu kingine ni kupungua uzito. Unakuta unakula vizuri lakini unapungua uzito.
Okay.
Kitu kingine unaweza kupata ni unapata vidonda ambavyo haviponi kwa wakati.
Haviponi.
Kitu kingine unaweza kupata majipu mwilini, unakuta unapata majipu mbalimbali sehemu ya mwili. Kitu kingine ni ganzi, unaweza kupata ganzi au ganzi sehemu mbalimbali za mwili hususan kwenye miguu na mikono. Ni moja ya dalili. Japokuwa kuna magonjwa mengi ambayo yanaambatana na ganzi, lakini hata wagonjwa wa kisukari nao wanaweza wakapata ganzi. Au saa nyingine wanaenda mbali zaidi, hali ikiwa mbaya anapoteza fahamu.
Okay.
Wanapoteza fahamu. Ndio ni baadhi ya dalili za kisukari ambazo tunaweza.
Asante daktari kwa kuwa umeweza kutupitisha kwenye moja ya vitu ambavyo tukiviona lazima tuweze kuchukua nafasi ya kuweza kuangalia kwamba vimesababishwa na nini. Na ni moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukichukulia katika hali ya kawaida sana, ikiwa kama hayo masuala ya mtu kupata kiu ya mara kwa mara, mtu kuweza kukojoa mara kwa mara. Wakati mwingine huwa tunahisi ni kawaida, kumbe sio kawaida. Kwa hiyo ndugu mtizamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, tunasema kwamba utakapoweza kuona dalili za mfumo huo ambao daktari ameweza kutuelezea, usichukulie hali ya kawaida. Wahi katika kituo chako cha tiba kilicho karibu na wewe ili uweze kupata uangalizi, waweze kujua kwamba changamoto kubwa ni nini. Asante daktari. Baada ya kuwa tumeweza kuangalia hizo dalili za ugonjwa wa kisukari, tunaweza tukawa Tukaweza kujiuliza kitu kingine ambacho naamini watazamaji wetu mara nyingi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na mtu mwenye dalili za kisukari, kwamba je, ulaji wa vyakula vyenye asili, ulaji mwingi wa vyakula vyenye asili ya kisukari vinapelekea mtu kupata kisukari?
Hapana. Kama nilivyokwisha eleza mwanzoni tukiwa tunaanza,
Ndio.
ulaji wa sukari sana hakupelekea kupata sukari. So ulaji wa sukari sana haimaanishi ndo inakusababishia unapata sukari.
Okay.
Hiyo sio sababu. Lakini ulaji wa sukari indirect way unakusababishia unapata uzito wa kupindukia, unapata obesity.
Yes.
Ukishapata obesity na hizo overweight ndio inakupelekea kupata unene. Sasa kupindukia unakupelekea kupata sukari.
Okay.
Kwa hiyo inategemea, unaweza ukala sukari sana lakini upo active, unafanya kazi.
Ndio.
Sengine. Kwa hiyo hiyo ni dhana potofu. Inaweza ikaleta sukari indirect way. Unakula sukari sana lakini ufanye kazi au active kufanya kazi, mwisho wa siku unanenepa sana, unene unakusababishia unapata na nani na sukari.
Asante sana, asante sana daktari kwa maelezo yako ya kina kuhusiana na kile ambacho tunaweza kuwa huwa tunakihisi. Asante kwa kuweza kutupa majibu yako ya kina. Vile vile wakati unatuelezea masuala, wakati tunaangalia aina za kisukari, kuna moja ya changamoto ambayo tumeona kwamba mtu mwenye sukari anapata changamoto ya vidonda vyake kupona. Je, ni kitu gani kinakuwa kinapelekea vile vidonda vinaweza kuchelewa au kushindwa kupona kabisa?
Yaani sukari huwa inaathiri sehemu mbalimbali za mwili, hususan kwenye mishipa ya damu.
Ndio.
Huwa inaathiri mpaka mishipa ya damu.
Okay.
Kwa hiyo ikiathiri na mishipa ya damu, unakuta hata kile kidonda kinakosa blood supply ya kutosha.
Okay.
Kwa hiyo kinashindwa kupona kwa wakati.
Ndio.
Alafu akiwa na sukari yake ikiwa poor controlled, mwisho wa siku hata kile kidonda chake kinakuwa kinavutia hata wale vimelea.
Okay.
Wanafidi sana kwenye, wanapenda sehemu kuna sukari sukari. Kwa hiyo unakuta hata vimelea wale wanazaliana kwa wingi kwa sababu ya hali kama hii.
Okay.
Kitu cha kwanza nimesema ni hiyo blood, anaweza asiwe anapata blood supply ya kutosha, au saa nyingine kidonda kinakuwa culture media ya hiyo microorganism.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni baadhi tu ya sababu nayo inaweza kachangia kidonda kisipona kwa wakati. Lakini ukipata sukari yako ikawa controlled vizuri, kidonda kinapona vizuri kawaida tu. Kwa hiyo ni vizuri huwa tunahamasisha ukipata tatizo la sukari lazima ukubaliane na hali, ufuate masharti ya vyakula na dawa ili sukari yako iwe controlled. Ikishakuwa controlled vizuri, hata ukipata jeraha linapona kwa wakati. Linapona kwa wakati. Kwa hiyo sasa ndio maana tunashauri hata wagonjwa wa kisukari huwa wanatakiwa anapokuja kliniki, mtu wa huduma lazima umfanyie uangalifu, umkague miguu na mikono, hususan miguu, kuangalia kama kuna majeraha madogo madogo. Pengine huwa wanapata shida kwenye mfumo wa fahamu. Saa nyingine anaweza akapata ganzi kwenye miguu, anajigonga afu ajui.
Okay.
Anajigonga afu ajui, unakuta ana jeraha lakini hajui kwa sababu unakuta mfumo wa fahamu umeshaathirika. Kwa hiyo unakuta majeraha, anaweza akapata jeraha ameungua lakini asijue. Kwa hiyo unakuta jeraha mpaka lije ligundulike lipo, lakini mpaka lije ligundulike unakuta ni too late, ilikuwa ishakuwa infected.
Okay.
Ndio maana nasema ajikague mwenyewe, na akija kupata huduma lazima mtoa huduma umfanyie check up examination head to toe, ili kuangalia kama kuna majeraha madogo madogo ambayo yeye alishindwa
Yes. Kuyatambua.
kuyatambua. Na akishindwa kuyatambua kwa wakati, anakuta jeraha linakaa muda mrefu, Linakuwa infected, mwisho wa siku hata uponaji wake unakuwa ni changamoto.
Okay. Asante sana, asante daktari. Na ndugu wapenzi watazamaji wetu na wafuatiliaji wa chaneli yetu, kama una ndugu au una jamaa ambaye anakuwa na changamoto ya ugonjwa wa kisukari, tunaomba pia hata wewe mwenyewe uweze kumpa msaada wa uangalizi. Wakati mwingine anaweza kama ameweza kupata vidonda katika mwili wake, lakini kwa sababu ya ile hali ya ugonjwa wake asiweze kutambua kwamba ana kidonda sehemu fulani. Na tukiwa tunaenda tamati, lakini sio tamati sana, labda daktari, kuna kitu tunajiuliza hivi, huyu mtu mwenye ugonjwa wa kisukari ana uwezo wa kupona kabisa?
Kupona kabisa hapana.
Hawezi kupona kabisa.
Hawezi kupona kabisa.
Ni ugonjwa ambao atakuwa akiishi nao katika maisha yake yote.
Japokuwa Ndio.
Lakini itamuia vizuri kama atakuwa anatumia dawa na maelekezo kadiri atakavyokuwa ameweza kushauriwa. Sasa mwisho tukiwa tunaenda tamati, tunaweza kujua kwamba ulisema kwamba moja ya tiba ambayo mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anaipata ni pamoja na dawa na lishe. Sasa sijui ni vyakula gani ambavyo mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anashauriwa kuweza kuvitumia ili kuweza kuendana na ile hali yake ya ugonjwa.
Vyakula vya jamii ya wanga. Kumbuka tuna magrupu 6 ya vyakula.
Ndio.
Sasa magrupu 6 ya vyakula haupaswi kuchanganya kula grupu moja tu la vyakula kwenye mlo husika.
Okay.
Kama ni wanga, kumbuka tuna wanga, kuna jamii ya wanga ambao mara nyingi huwa tunavila sana kwenye mazingira yetu. Na ni vyakula ambavyo vinapatikana kiurahisi kwenye mazingira yetu.
Ndio.
Na kuna jamii ya vyakula vya kujenga mwili, proteins.
Protein, yes.
Kuna mboga mboga, kuna matunda, kuna mafuta na maji.
Ndio. Ndio. Okay.
Yaani mgonjwa wa kisukari lazima umjengee uelewa wa kujua makundi yote na makundi ya hivyo vyakula. Tukianza na wanga, kuna vyakula vingi sana jamii ya wanga ambavyo mgonjwa wa kisukari anapaswa ayafahamu haya makundi yote ya wanga ili asije akavichanganya kwenye mlo husika. Wanga tukielezea kama kuna sukari, kuna wali, pilau, zote hizo ni wanga. Alafu kuna ugali, ndizi, kuna vyakula jamii ya mizizi.
Ugali, ndio. Ndio.
Tunazungumzia viazi mviringo, miogo, kuna viazi vikuu.
Miogo, ndio.
Hiyo ni jamii ya vyakula jamii ya wanga.
Mizizi.
Alafu kuna vingine ni vyakula ambavyo vitokana na vya jamii ya nafaka. Vipo vingi, unapata mchele, mchele nao ambao ndio inatoa wali, pilau.
Okay. Ndio, ndio. Ndio.
Alafu kuna vyakula ambavyo vinatengenezwa na mchele kama vitumbua, hiyo ni wanga.
Ndio, ndio.
Kuna vyakula kama vya vitokanao na ngano, kuna mandazi, chapati, keki, zote hizo ni vyakula jamii ya wanga hivyo.
Okay.
Alafu kuna vyakula jamii ya protini, vyakula vya kundi la protini. Hapo unapata samaki, dagaa, maharage, maziwa, nyama.
Ah, yes. Mm.
Hizo ni baadhi ya vyakula vya jamii vya kujenga mwili, proteins hizo. Kuna mboga mboga.
Okay.
Mboga mboga hapa ndo msingi mkubwa wa lishe ya kisukari.
Ndio. Mm.
Mboga mboga tunazijua zote.
Okay.
Kuna hizo Chinese, spinach, mchicha, matembele, majani ya maboga, hizo bamia, nyanya chungu wanaita,
Ndio.
zote hizo ni mboga mboga ambayo tunasema sasa kwenye mboga mboga robo tatu ya mlo wako husika inabidi hiyo ni mboga mboga. Robo tatu ya mlo wako, robo inayobaki ndio unachanganya hizo vyakula vya kujenga mwili na vyakula vya kujenga mwili na wanga, ndio robo inayobaki.
Wanga.
Vyakula vingine ni haya maji. Maji unaweza kunywa mengi kadri uwezavyo. Matunda tunashauri unakula robo Tunda husika. Sema robo sasa inategemea na ukubwa wa tunda. Hauwezi kusema robo.
Ndio, ndio.
Sasa kwa robo kuna papai unasema ni kubwa sana, huwezi ukasema robo, robo itakuwa bado ni kubwa, inategemea na ukubwa wa tunda.
Ndio, ndio.
Na parachichi nao unaweza kusema ale robo, unakuta kuna maparachichi makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kiasi kinamata zaidi. Na mafuta tunashauri mafuta ya mimea.
Okay.
Mafuta ya alizeti, pamba, yote mafuta ya mimea ambayo tunayafahamu. Na mafuta tunatakiwa tutumie kwa kiasi kidogo. Sasa tukienda je, hivyo vyakula tumeainisha aina ya vyakula vinatumikaje?
Okay, ndio, ndio.
Matumizi sasa kwenye mlo husika. Kwenye mlo husika huwa hatushauri mtu kuchanganya vyakula vya grupu moja, kula vyakula vya grupu moja tu. Mfano wa rahisi ni tuanze labda mfano mlo wa mchana. Unaandaa mlo wako wa mchana. Mfano unaweza vyakula vya wanga tunashauri vyote vyakula vya wanga saizi ya ngumi ya mtu husika.
Oh, okay.
Saizi ya ngumi yako.
Saizi ya ngumi.
Na vyakula vya wanga hatushauri vyakula vya kukobolewa. Kama ni ugali unakula dona.
Okay.
So unaenda kukula nani sembe, hapana. Kama ni ugali, ndizi, wali, pilau, sijui viazi, ni saizi ya ngumi.
Ah.
Saizi ya ngumi ya mtu husika. Vyakula vya wanga. Sasa usije unakula wali alafu kwenye mboga kule unakuta kuna viazi, hapo ni vyakula vya grupu moja umevichanganya.
Ah.
Sasa usije ukachanganya vyakula vya grupu moja kwenye mlo husika. Anakula wali amechanganya na ndizi, huo hatushauri. Kama ni wali umechanganya, unakula wali tu kwenye mlo wako husika. Wali iwe wali iwe ndizi. Wanasema ndizi changa, hapana, huo ni ndizi, ni ndizi tu. Iwe ndizi changa iliyokomaa, zote zina wanga.
Okay.
Kama ni mfano tukianza kwenye mlo wa mchana, umeamua umekula labda wali unakadiria size ya ngumi yako.
Ndio.
Mboga mboga tunashauri hiyo robo tatu ya mlo wako, viganja vyako viwili. Ile mboga mboga inatakiwa iive kiasi, sio inaiva sana. Inatakiwa iive kiasi, hiyo na ule ubichi ubichi.
Yes.
Wanasema ni viganja vyako viwili. Ukifunga mikono yako hivi, ndio size ya mboga mboga ambayo ile ambayo ndio unatakiwa ule sasa ipo mezani, inaiva, inatakiwa iive kiasi, viganja vyako viwili.
Ah. Okay.
Ukichanganya na kangumi si umeshiba. Na hapo una kama mboga mboga size ya viganja vyako viwili ambao unatakiwa ule.
Yes. Ndio.
Na vyakula vya wanga size ya ngumi. Size ya ngumi yako. Alafu sasa unachanganya vyakula vya kujenga mwili. Kama ni kasamaki huwa tunashauri size ya samaki wa soa kukaanga.
Yes.
Samaki mchemsho size ya kiganja chako hichi.
Ah.
Nyama huwa tunashauri vinyango vitatu hata vinne, sio mbaya. Na tunashauri nyama nyeupe.
Ah, okay. Okay.
Kama ya sungura, ya ng'ombe, japo hata zingine ya nyama nyeupe ni kama hizi za sungura, ya kuku, ndio nyama nyeupe.
Ndio, ndio.
Japo hata zingine unaweza ukala.
Ah.
Unaoka tu kabla ya kuzila, lakini vinyango vinne.
Sawa.
Kwa nyama unaweza kutumia hizi nyingine za kawaida ni hiyo vinyango vitatu vinne. Hiyo hapo ndo tunaruhusu. Tunaogopa sana kula nyama nyingi. Kila nyama nyingi protini zingine zinaweza kupelekea na ukapata uzito wa kupindukia. Tunakula kila kitu kwa kiasi ili kuepuka kuongezeka kwa uzito.
Ah, okay.
Kwa ukila size ya ngumi yako, mboga mboga za majani kila mlo inabidi iwe viganja vyako viwili. Alafu katunda. Sasa hapo sio kwamba wewe ni mgonjwa wa kisukari unataka ule nyama na samaki tu. Kuna dagaa, dagaa nayo ni nani? Ni protini.
Ah.
Maharage nayo kwenye mlo husika. Kwa ni vyakula ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yetu. Sombo ukishapata changamoto ya sukari unakula vile vitu vizuri vizuri tu. Vyakula vyote vilivyo kwenye mazingira tunakula, lakini kwa kiasi. Lakini kuna vyakula ambavyo hatupaswi kutumia kabisa, kama asali, hiyo miwa na sukari hatupaswi kutumia. Chai hupaswi kuweka sukari wala asali. Alafu soda hatutumii kabisa, hatupaswi kutumia soda kabisa wala juisi. Juisi unakula tunda kama tunda, haupaswi kunywa juisi iliyochakatwa kwa sababu wamechanganya matunda mengi, utajikuta unakula kiasi kikubwa cha matunda.
Kwa hiyo juisi hatupaswi kutumia, inabidi ule tunda kama tunda, kwa sababu tunda, ukila tunda kama tunda kunakuwa na faida, unapata zile fiber, kamba kamba zile zinasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Chakula hakitumii muda mwingi tumboni, hakitumii muda mwingi tumboni, kinawezesha ukila kamba kamba kinawezesha chakula kumove haraka kwenye utumbo, hakitumii muda mrefu, kwa hiyo kinasaidia na mmeng'enyo. Kwa hiyo tunashauri ale tunda kama tunda, so kunywa juisi. Na juisi za madukani na soda, juisi za madukani hizi za madukani hatupaswi kutumia, hata juisi za nyumbani. Unakula tunda kama tunda husika. Maana juisi zile shangaa unakunywa kiasi kikubwa cha matunda.
Asante, asante. Tumeweza kuona aina na namna jinsi ambavyo mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anavyotakiwa kuweza kula. Tunashukuru sana daktari, asante sana kwa muda na somo ambalo umeweza kutupatia. Na katika kufika mwisho, labda tuweze kukumbushana tu tunapokuwa tunazungumzia kwamba mtu huyu ana ugonjwa wa kisukari, vipimo vyake vya sukari vinavyopimwa katika mwili vinatakiwa viwe kiasi gani, ambapo tunasema sasa huyu ana ugonjwa wa kisukari na huyu hana ugonjwa wa kisukari.
Glucose RBG
Ndio. Yes.
ambayo hii inapimwa masaa mawili baada ya kula kwenye mlo wako husika au kuweka kitu chochote mdomoni.
Ndio.
Hii RBG, random blood glucose, mara nyingi huwa inatakiwa kwanza lazima awe na dalili za sukari, alafu ukipima ile RBG lazima hiyo iwe 11.1 na kuendelea.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hiyo ni njia ya kwanza.
Okay. Ndio, ndio.
Njia ya pili, awe na dalili za sukari ambazo tulishazitaja mwanzoni.
Mwanzoni, ndio.
Alafu kuna ile sukari, unapima sukari ya asubuhi, ile fasting
Ndio.
blood sugar ile inatakiwa iwe yani kwa zile kipimo, ili awe na dalili na ile hiyo fasting blood sugar iwe 7 na kuendelea.
Ndio.
Au kuna ile inaitwa HbA1c,
Okay. Ndio.
inakuwa in term of percentage ambayo inakuwa na asilimia 6 zaidi ya asilimia 6.5.
Yes.
Hizo nayo ni vipimo. Akishakuwa na zaidi ya 6.5 asilimia, hii ni sukari unapima, ni sukari ambayo inapimwa ya miezi, ni sukari ya miezi mitatu nyuma, ile glucose ambayo imejiattach kwenye hizi chembe nyekundu za damu ni sukari ya miezi mitatu.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa na zaidi ya asilimia 5.6, hiyo ni mgonjwa tunaanza kumtemu kama ni mgonjwa wa kisukari, ameshaanza kupata shida ya kisukari.
Mgonjwa wa kisukari.
Kwa hiyo ni baadhi ya vipimo ambavyo tunatumia sana kwenye mazingira yetu. Kwanza ni hiyo RBG, fasting blood glucose. Kwanza lazima awe na dalili plus hivyo majibu ya hivyo vipimo. Dalili plus majibu ya, kwa hiyo lazima ana dalili na majibu ya vipimo vya maabara.
Ya vipimo.
RBG iwe zaidi ya 11.1, hiyo fasting blood sugar iwe nani, iwe zaidi ya 7 milimol per liter. Na hiyo hapo ni RBG iwe zaidi ya 11.1 milimol per liter.
Okay. Palita.
Hiyo HbA1c iwe zaidi ya asilimia 5.6.
Okay. Elewa wa namna gani ya kuweza kutambua na kuweza kumhudumia mgonjwa mwenye ugonjwa wa kisukari.
Na dalili.
Ni wakati mwingine tunaenda kufika tamati ya kipindi chetu cha leo, kama jinsi ambavyo tulikutambulisha awali kwamba tulikuwa na mgeni wetu, lakini kwa wewe ambaye umejiunga nasi mwisho, nafikiri sasa utaweza kumsikia daktari akiwa anatuaga katika tamati zetu. Daktari, umetupa somo zuri sana ambalo kiuhalisia limetujenga, na naamini kabisa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilengule Health Online TV hatachoka kuweza kufuatilia na kusikiliza, ikiwa ni pamoja na kuweza kumsaidia mgonjwa mwenye ugonjwa huu ili asiweze kufikwa katika hatima mbaya zaidi. Kuna neno lolote ambalo unaweza kutuambia?
Tutoe hali halisi katika hospitali yetu ya Nyakanga.
Ndio.
Kwa Nyakanga hapa tuna Wapokea huduma wa kisukari kwa mwezi tunapokea huduma wana range kuanzia 340 mpaka 450 wa ambao huwa wanapokea huduma ya kisukari hapa.
Ya kisukari.
Vile vile hao ni kwa mwezi. Vile vile tuna kliniki ya vijana wa kisukari tuna kliniki ya kisukari kila Jumatano, Jumatano ya mwezi.
Okay.
Kwa hiyo tunahudumia, tunatoa elimu kuhusu kisukari kila Jumatano ya wiki kunakuwa na kliniki ya kisukari.
Okay.
Kwa hiyo na range kama nilivyonisha kueleza hapo, range ni tunapokea, tunahudumia wateja wengi sana wa kisukari ya 340 mpaka 450 kwa mwezi, ambao tunawapa huduma hapa katika hospitali yetu ya Nyakahanga.
Okay.
Vile vile ni habari njema kwa ambao wafahamu, vile vile tuna kliniki ya watoto, kuna watoto wa chini ya miaka 26. Vile vile tuna kliniki yao hapa, ambayo hii kliniki ya hawa vijana ambao chini ya miaka 26 vile vile wananufaika sana, wanapata dawa na vifaa tiba vya sukari bure.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tuliwasajili hapa vijana chini ya miaka 26. Kwa sasa hivi tuna ambao waliosajiliwa hawa vijana ambao wananufaika na hii huduma ya kupewa insulini, mashine ya sukari, vile vipimio vya sukari, sirinji zile za kuchomea bure kabisa.
Yes.
Kwa hiyo tuna vijana 38 ambao wamejisajili kwenye kliniki ya aina ya kwanza ambao wananufaika na kupata dawa bure kabisa na vifaa tiba bure.
Okay.
Kwa hiyo kwa vijana tu ambao hawafahamu na wapo maeneo yetu na maeneo ya jirani na wilaya yetu, tunawakaribisha kwenye hilo tatizo.
Okay.
Ukiwa chini ya miaka 26 unapata insulini na vifaa tiba kabisa bure, mashine zinakupa bure, na kila mwezi unakuwa unachukua dawa na strips za kupimia hizo sukari, na mashine ikiharibika unakuja tunakubadilishia, tunakupa mashine mpya. Kwa hiyo kwa vijana tu wa aina ya kwanza ya kisukari chini ya miaka 26, upo nyumbani, unaona matibabu, upo nyumbani hujajisajili kwenye hii kliniki ya kisukari ya vijana chini ya miaka 26 ambao wananufaika bure na hivyo vifaa tiba na dawa bure kabisa. Tunawakaribisha Nyakahanga, mkaribie. Na kwa watu wazima kliniki ipo kila Jumatano, na kwa watoto vile vile ipo kliniki. Kwa hiyo tunawakaribisha Nyakahanga, mkaribie. Kwa watoto chini ya miaka 26 wanapata dawa na vifaa tiba bure, lakini zaidi ya miaka 26 hiyo huduma ya bure haipo.
Asante, asante sana. Daktari ametoa wito akiwakaribisha vijana pamoja na wale wote ambao tuna changamoto ya ugonjwa wa kisukari kwamba tunakaribishwa sana katika hospitali ya Nyakahanga. Kwa hiyo naamini nitoe wito kusema kwamba kwa wewe mtizamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilengule Health Online TV, kama una changamoto ya mfumo huo unakaribishwa sana hapa Nyakahanga. Niseme asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Ni hasa tunaenda ni tamati na ni mwisho, lakini kama kawaida yetu tunasema kwamba mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo na maandalizi ya kipindi kingine. Asante sana, tutakie siku njema na wakati mwingine. Asante.